Wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu, leo Shekhe anakusudia kufanya dua kubwa sana katika mji wetu huu, na kuna ile zawadi mlioandaliwa na imani leo baadhi yenu watakwenda kuipata, lakini mimi leo nataka niwakumbushe kitu kimoja cha msingi sana. Sisi mara nyingi tunalalamika kwamba hali za maisha zimekuwa ngumu, watu wanatafuta kazi, kazi hawapati, watu wanafanya biashara, biashara zimekuwa mtihani. Lakini leo nataka niwape siri, ikamate hii siri, nenda kaifanyie kazi. Semeni inshallah. Ndugu zangu, Nabii Nuhu alayhi salam, Nuhu alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Nuhu watu wake ni watu wa mwanzo kuabudia masanamu duniani. Watu wa nani? Wa Nuhu. Nuhu aliwalingania watu wake kwa muda miaka 950, alipata watu 80 tu, 950. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim. Kwa hakika tulimpeleka Nuhu kwa watu wake, ya kwamba Nuhu aliwaambia watu wake kwamba kabla haijawajia adhabu yenye kuumiza. Nabii Nuhu alayhi salam aliwalingania watu wake kwa njia wazi wazi, hawakumkubali. Nabii Nuhu aliwalingania watu wake kwa njia siri, hawakumkubali. Ilifikia hatua anampata mtu mmoja mmoja, lakini watu walikuwa kiburi na hawajakubali. Ilifikia hatua Nuhu akiwalingania, jaalu asabihum fi adhanihim, walikuwa wanachukua vidole vyao wanaweka wapi? Masikioni mwao. Sasa Nuhu ndo akawa anawaambia neno hili, na hapa nataka mnisikilize sasa. Hii ni kupe faida, mimi nimalize. Nuhu baada ya kuwalingania sana akawapa neno hili, na wallahi, mama yangu uliokuwa hapa, baba yangu uliokuwa hapa, kama utakamata uradi huu alafu ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anakufungulia mambo yako. Semeni inshallah. Nuhu aliwaambia watu wake, aliwaambiaje? Aliwaambiaje? Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Aliwaambia leteni istighfari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ni mwingi wa kukubali toba. Faida yake nini? Faida kuleta istighfari, jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu anawaleteeni mvua yenye baraka. Mvua yenye nini? Yenye baraka. Lakini si mvua tu, Mwenyezi Mungu anakuzidisheni nini? Mali. Wayumdidukum bi amwali wa banin. Mwenyezi Mungu anakuzidisheni mali na anakuzidisheni nini? Watoto. Kwa kuleta nini? Istighfari, kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalieni Nabii Yunus alayhi salam. Yunus alimezwa na samaki, aliwaacha watu wake, akamezwa. Yunus alikaa ndani ya tumbo la samaki kwa muda takriban siku 3 mpaka leo. Kilichomtoa Nabii Yunus katika tumbo la samaki ni istighfar. Alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Aliposema haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjibu Nabii Yunus sura yake. Baada ya kumjibu, Allah akamuondosha katika dhiki, akamuondosha katika magumu. Kwa hiyo kuleta nini? Istighfari. Na ndio maana Waislamu kila tukiswali msikitini, baada ya swala mara nyingi wanasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mara ngapi? 33. Istighfar, ndugu yangu Muislamu, ndio kila kitu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujibu haraka sana dua yako. Hebu leo niwapeni faida mbili nimalize kwa dakika zangu hizi 10. Faida ngapi? Mbili. Faida ya kwanza, ukilala usiku, umelala usiku alafu ukashtuka usingizini, basi ukishtuka sema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah walau thalatha marat. Mara ngapi? Mara tatu. Alafu sema maneno hii, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah, Allahu akbar, wa la ilaha illa Allah, Allahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wallahi, baada ya kusema maneno hayo, omba chochote unachotaka, Allah atakupa. Sisi hatuyafanya hayo, Sheikh, hatuyafanya hayo. Lakini achilia mbali hilo, unapoamka asubuhi ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kitendo cha kusema neno hili tu, Mwenyezi Mungu anakujalia mambo haya mangapi? Mambo mangapi? Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafuta madhambi yako 10. 10. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia mema mangapi? 10. Jambo la tatu, unahesabika kana kwamba umeacha huru watumwa wangapi? 10. Jambo la nne, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa ulinzi, anakupa ulinzi, unakuwa ndani ya ulinzi wake Allah kuanzia asubuhi mpaka nini? Mpaka jioni, kwa mtu mwenye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Jamani, istighfar ndio kila kitu. Tumrejee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mara nyingi unapoomba dua zako, mara nyingi katika maombi yako tanguliza sana istighfar, istighfar. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara. Nuhu anawaambia mkileta istighfari Mwenyezi Mungu atawanyeshea mvua yenye baraka. Yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwal, na Allah atawaongezeni kipato. Ukitaka fedha, ukitaka mali, dumu sana na istighfar, dumu sana na istighfar. Wa yumdidukum bi amwal, lakini sio mali tu, wabani na watoto, dumu na nini? Na istighfar. Kwa hiyo huu ndio ujumbe wangu wa leo inshallah. Mimi naisia nafsi yangu na kukusia mama yangu, tuzidishe sana istighfari, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali toba, na siku zote katika dua zako zote utakazoomba, penda sana katika dua zako kutanguliza istighfari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anakubali maombi haraka ya mtu mwenye kuyafanya mazingira na mambo kama hayo, kama vile walifanya mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwao Nabiullahi Ayubu alayhi salam. Ayubu aliugua, Ayubu aliumwa miaka takriban 18, 18 kitandani, lakini kilichoponyesha Ayubu nini? Ayubu hakuomba dua, Ayubu alimshtakia Allah. Na wewe Muislamu, na kwa siri hii, siku zote katika dua yako mshtakie Mungu, mshtakie Mungu, atakujibu haraka sana. Na ndio maana ukiangalia asilimia 99.9 dua walizokuwa naomba mitume zote, asilimia kubwa walikuwa wanatumia neno Rabbana au Rabbi, Rabbana au Rabbi, ndio dua ambazo mitume walikuwa wanaomba. Sisi leo na dua tuko wapi? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mimi nawahusia katika hili inshallah, tudumu na istighfari na minua anajua watu wake kuhusu istighfari, na sisi alhamdulillah tudumu na istighfari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafungua mambo yetu. Semeni inshallah. Lakini kabla sijamaliza, sisi Waislamu wengi tunaomba dua, lakini mara nyingi hatufanikiwi kwa dua zetu. Unajua kwa nini? Tatizo letu tunakosa mambo haya. Mambo mangapi? Mambo mangapi?
Kwenye dua kama kuyazingatia haya manne utaomba sana mpaka utaona mashehe wote waongo katika dua. Jambo la kwanza, Muislamu unapoomba dua kuwa na yakini. Jua naomba dua, Mungu atanipa ninachokiomba. Ndio Mtume akasema ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mnaamini kwamba Allah atawajibu. Leo mtu anakuwa shehe, mimi nina matatizo shehe, nimehangaika, nifanyie dua. Shehe, basi nitakufanyia dua inshallah, kaa hapo mama, nikufanyie dua atokea. Lakini shehe, kwa shida hii kweli nitafanikiwa kweli shehe kweli? Huyo nini? Hana akili, dua yake haiwezi kujibiwa. Ukiomba dua kuwa na akili, hili la kwanza. Lakini la pili, hudhuri alqalbi, hudhuri alqalbi. Kipindi kile unaomba dua Muislamu, watakiwa akili yako, moyo wako, mawazo yako usiwasilishi pale unapoomba dua. Na ndio maana ukikaa kuomba dua, kama umekaa hivi, tulia hivyo hivyo, usitikisike, usicheze simu. Kama vile unapoitwa kwa rais, kwa kiongozi, umekaa na kiongozi umetulia, basi unapoomba dua tulia. Lakini leo Sheikh akasema haya bana, Al-Fatiha, bismillahir rahmanir rahim. Sheikh anaomba dua, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Mama na mwanaye kambeba, mtoto analia, nyamaza wewe, tunacheza wala kwa Sheikh. Sheikh anaomba dua hapa, mtu kaacha dua na nini? Mtume anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yakbalu du'a, Mwenyezi Mungu hakubali dua min qalbi ghafilillah, kwa mtu ambaye moyo wake umeghafilika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah hakubali dua hiyo. Ukimwomba Allah tulia, akili yako, mawazo yako yaweke pale, ikiwezekana simu yako zima, muombe Mwenyezi Mungu atakupa. Waislamu wengi tunapoomba dua, mawazo yetu, akili zetu haziko hapo. Mwingine anaomba dua sasa acheza game sheikh. Vipi dua yako itajibiwa? Hawezi kujibiwa kama hiyo. Jambo la ngapi hilo? Jambo la pili, nimalizia la tatu, mwingine nimalizia kesho. Jambo la tatu, Muislamu unapoomba dua uwe na ithbati ya dua. Useme kwa mimi ninaomba Mungu akitaka atanipa, asipotaka. Kauli hii Mwenyezi Mungu haipendi. Na huyo mwanangu, kauli ya kusema naomba Mungu mwenyewe akitaka atanipa, asipotaka hanipi. Ukisema hivyo Mungu hakupi. Hakupi sheikh. Muombe dua, amini Mwenyezi Mungu atakupa. Na Mwenyezi Mungu ndugu zangu anajibu dua kwa sampuli. Kwa sampuli. Narudia, Mwenyezi Mungu anajibu dua kwa sampuli. Unaweza wewe mama kuomba dua, Allah nijalie nipate mtoto wa kiume nisaidie. Mara wengi gerezani zetu ziko hivyo, si ndio? Allah akaangalia kajua, kumbe lengo lake yeye kusaidiwa. Kaomba dua nimpe mtoto wa kiume, mimi si mtoto wa kiume. Umeshika mimba baada ya kuzaa wa kike, unaanza angalia, mimi nimeomba dua kwa mtoto wa kiume, Mungu anipa. Kumbe Allah kaangalia lengo lako wewe nini, ni yako mimi wa kiume anisaidie. Allah kaona nikiimba wa kiume atakusumbua, atakuwa teja, amekupa wa kike. Nikuulizeni kina mama, hakuna wazazi kazaa wa kiume kazaa wa kike, lakini watoto wake wa kike wanamthamini na kuwajali wazazi kuliko wa kiume. Wapo? Wapo. Mungu anaangalia lengo. Mungu anaangalia lengo sasa. Hiyo ya kwanza, sababu ya kwanza. Yaani Mungu anaomba hiki, Mungu anakupa mbadala wake. Lakini sehemu ya pili, unaweza kuomba dua, Allah naomba kadhaa, naomba kadhaa, Mungu asikupe kile ulichokiomba. Kumbe katika mwaka huu au miezi hii Allah amekuandalia ajali mbaya sana wewe. Ulipoomba dua Allah akupe mali, Allah akupe mali, anakuondosha ajali zako. Wewe hujui. Unalaumu mashehe, dua ama lolote, naomba, kumbe Allah akaondosha ajali zako. Ndio mfano namalizia, sema inshallah. Kuna mwanamke mmoja wakati wa Mtume alikuwa anaanguka mashetani, akianguka anazimia, nguo zake zina kauchi. Akamfuata Mtume, niombee dua hii hali iondoke, nikipandisha mashetani na kwa uchi inadhalilika, niombee dua. Mtume alimwambia kitu kimoja, nikuombee dua upone au nikuache hivyo hivyo uende peponi? Akasema kama kuna pepo basi niache hivi hivi, isipokuwa Niombee tu nikipandisha nisivuke nguo zangu. Kwa nini Mtume anamwambia hivi? Kwa nini maradhi haya yalipata? Allah akipenda nitakuja kumalizia kesho kisa hiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.